Yanamsimulia alilewa madaraka akamkosea Mungu. Alipopata ufalume alichanganyikiwa mpaka akasubutu kutumia vikombe vya hekalu. Mfalume Belshaza alishangaa kuona mkono unaandika ukutani na anayeandika alikuwa haonekani. Maneno yaliyojitokeza ukutani yalikuwa haya: Mene mene tekeri na peresi. Maana yake ufalume wako umepimwa kwa mizani, nao umeonekana umepungua. Ufalume wako wamegawanywa Wamedi na Wajemi. Belshaza, Belshaza, Belshaza alizani amefika, akaanza kudharau watu, kumbe safari bado. Mfalume Belshaza alizani amefika, akaanza kumdharau Mungu, kumbe safari bado inaendelea. Safari bado, safari bado, safari bado inaendelea. Oho, ah. Bado safari bado, bado. Maisha ni safari ndefu ndugu, safari bado. Hey, bado. Bado safari bado. Ndugu yangu, usianze kudharau watu ndugu, safari bado. Bado safari bado. Endelea kumheshimu Mungu ndugu, safari bado inaendelea. Safari bado. Ukipigiwa simu upokei, unaiangalia tu, unadhani umefika, kumbe safari bado. Ukipita na gari yako matope unaturushia, unadhani umefika, kumbe safari bado. Umejifungua salama, usifute namba za wakunga. Ndugu yangu, nakukumbusha kwamba safari bado, bado, safari bado. Endelea kuheshimu watu ndugu, safari bado, bado, safari bado. Usiache kumwabudu Mungu ndugu, safari bado inaendelea, bado. Hey, yeah. Bado safari bado. Maisha ni safari ndefu ndugu, safari bado. Bado safari bado. Usianze kudharau watu ndugu, safari bado. Bado safari bado. Endelea kumheshimu Mungu ndugu, safari bado inaendelea. Safari bado.
Na safari bado. Una pesa nyingi sawa, lakini kumbuka ulikotoka. Usizarau watu ndugu, safari bado, bado, safari bado. Endelea kuheshimu watu ndugu, safari bado, bado, safari bado. Maisha ni safari ndefu ndugu, safari bado inaendelea, safari bado,